Ni kwamba muungano wa wafanyi biashara katika sekta ya kibinafsi KEPSA sasa unapendekeza kuongezwa kwa kipindi cha kafyu na kusitisha mikutano ya kijamii kwa muda wa majuma 3 yajayo ili kupunguza maambukizi ya korona humu nchini. Afisa mkuu wa KEPSA Carol Kariuki Karugu amesema ongezeko la maambukizi linahatarisha taifa wakati ambapo watu zaidi ya 230 wameaga dunia mwezi huu pekee. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Ongezeko la maambukizi na vifo nchini limeendelea kuwatia hofu wa Kenya, uchumi wa taifa ukiwa hatarini kutokana na maradhi ya korona yanayoyumbisha sekta ya afya. Muungano wa KEPSA sasa ukipendekeza serikali itoe mpangilio kabambe jinsi chanjo dhidi ya korona itatolewa kwa Wakenya wanaonuia kuipata kufikia Julai tarehe 31. Wanapendekeza wadau katika sekta ya kibinafsi wahusishwe, huku masharti ya uagizaji chanjo yakiangaziwa upya. Kutokana na kujikokota kwa kusambazwa kwa chanjo hiyo, KEPSA wanataka Wakenya wahamasishwe. Gharama ya kupimwa korona imesalia kuwa juu, hasa katika taasisi za kibinafsi, hali ambayo KEPSA inataka iangaziwe. Taifa linapojiandaa kwa msimu wa Pasaka na kipindi cha mapumziko ya wanafunzi, KEPSA inataka kafyu iongezwe na kuanza saa 3 jioni hadi saa 10 alfajiri kwa kipindi cha majuma 3. Mikutano ya kijamii inapendekezwa isitishwe ndani ya kipindi hicho, ikiwemo sherehe za Pasaka na za Eid. Kwa sasa ibada za mazishi zinahitajika kuhudhuriwa na watu wasiozidi 150. KEPSA inapendekeza wasizidi 15. Wataalamu wa afya wamekuwa wakihamasisha taifa kuwa vita dhidi ya korona vimeanza kutatiza, kukiwa na mifumo mbalimbali kutoka mataifa jirani. KEPSA inapendekeza mipaka ya taifa kudhibitiwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Huko Namanga, vipimo vya joto na vyeti vya vipimo vya korona vimeendelea kukaguliwa. Hatari hata hivyo ingalipo. Kaunti zilizorekodi maambukizi zaidi zikiwa Kiambu, Meru, Uasin Gishu, Nairobi, Nakuru na Kajiado. Viwango vya maambukizi ya hivi karibuni katika kaunti ya Kiambu yakifikia asilimia 98 kwa vipimo vilivyoandaliwa, yaani kwa watu 50 waliopimwa katika kaunti ya Kiambu, 49 walipatikana kuwa na maradhi hayo. Kaunti ya Nairobi tangu Machi mwaka uliopita imeandikisha maambukizi 58,000. Mombasa, Kiambu na Nakuru zinafuata kwa zaidi ya maambukizi 6,000 kila moja. Changamoto kwa sasa ikiwa jinsi ya kusitisha maambukizi ambayo kwa mwezi Machi pekee yamefikia 20,197. Watu 236 wameaga dunia mwezi huu, ishara zikiwa mwezi huu utazidi mwezi mwingine wowote kwa idadi ya vifo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.